So guys, there's something I have to address. Hii naye haiwezi lala. Kuna by elections, si mnajua kuna by elections next month. So Baringo walikuwa wanataka Gideon Moi asimame senator. And like mpaka wakaandamana, bro. That's how loyal they were to this guy. Oh, no Gideon, no elections, no Gideon. They even wakapiga kambi. They camped kwa airstrip wakingoja the guy aland. The guy akaitwa na must go. Wakafunga milango. Mi sijui walifanyana nini huko ndani. After that, the guy didn't even show up. He didn't even give the Baringo people a heads up. He didn't tell them nothing. He stood them up. Aki wanaume. Yani, people are proving yourselves. How many times? Tumezoea kukuwa stood up kwa date. Wewe una... No Gidi, no elections. No Gidi, mchezo. Mchezo. Eh? Hiyo story yote one time during the summit. Kindly follow me on Instagram. Also, register as a voter if you haven't.
Majamaa, lakini Kenya vipindi ni mingi, si ati nini. Sasa uman mwana mkicha hapa ni mtu wa Moi, ajulikana kama Gideon Moi. Uman man alikuwa amesema atakusema senator wapi? Huko nini huko Baringo. Akachachisha kidogo kidogo. Slabu na mbona akampigia teja kwa peniaje aende pale State House Obanje. Waenda wakabanja jana magizgiz magizgiz. Wewe jo man alidrop, alisema sasa hataki kunini huko. Niko man angeibisha watu wa UDA huko. Ni kama angeikula. Ai. Mimi nakwambia ni bulanda. Enyewe politics ni interest. Alafu unapata kuna fala fulani ameweka hizi vitu kwa roho. Bulanda.
Halo William. Ni sisi William nasema. Kwani ulifanyia nini Gideon Moi tena mpaka akajitoa kwa hii mambo ya by election ya Baringo? William, tumeteseka kabisa kutoka asubuhi, tulikuwa tunangojea yeye akuje apeana makaratasi kwa IEBC ndio aanze kutupea pesa. Sasa saa hii ni njaa kabisa hata mimi. Niko Mogotio mahali naitwa Kisanana. Unajua nilikuwa nimehama kutoka Bomet juu nilikuwa naona pesa ndio inaanza kutoka hapa. Hata saa hii niko na shati ya UDA na niko na shati ya KANU imechorwa jogoo. Sasa hata sijui nitafanyia nini hiyo t-shirt mbili William. Marasa itanenye t-shirt kwa nilikuwa nimeanza kujipanga kabisa, ninangojea Chemiten nikule pesa yake alafu nikule tena ya Gideon Moi. Saa hii Moi nasikia amejifungia Kabarak, tumecause violence hapa Kabarnet, tunasema no Gideon no election, lakini ni kama polisi wanataka kuturushia tear gas. Ngeti William, organize tu kama unaweza ambia Kiborek ya Mogotio anikujie anitoe tu Kisanana, yani tafuteni evacuation munitoe hapa nirudi tu Bomet tuende tung'ang'ane na Barchok. Hata mkinitafutia means of transport nifike Londiani nitaconnect mguu ile pande ingine juu nitakufa njaa hapa William. Lakini kebare kabisa ko mateyoe kounon ungeacha tukule kule hata kama ni 2 weeks William kebarech iman any. Makibore biik kounon William. Kebare ama tuma bas Chemiten na mia mia ama hamsini hamsini akuja atupe hata 2 days kebarech William. Sawa William, ambia Kiborek akuja anitoe, mtanipata Kisanana. Nitavaa t-shirt ya UDA saa hii basi na nitasimamisha mkono kwa barabara yogero. Niko kwa Sisal katikati, nitasimama kwa Sisal katikati. Ya mi Mugungo William, kongoi fire. Aya.
Fellow Kenyans, politicians hate you. Your politicians hate you to the core. They don't even pretend to care or show respect. And I feel very sorry for the people of Baringo because today they have experienced it firsthand. Walitokea Kabarnet to support the son of their soil. Wakisema huko no Gidi, no elections, no Gidi, no elections. Wengine wakashinda Baringo airstrip wakingoja land to come and present his documents to the IEBC as he had been instructed. But guess what? Gidi hakukam. Gidi never showed up. Watu walishinda huko wakipigania mtu hata hana interest. Yeye he went there, made a little noise, akagain attention ya mali alikuwa anataka ifike, akaitwa for a closed door secret meeting at State House. Na hiyo story ikaisha hivyo. Akawaacha kwa mataa. Nyinyi mko huko mnakaa watu stupid, mnapigania mtu hata hana interest. He never even wanted to be in the race.
Oof. Wow. This is why I say you should not be fighting for politicians. Wachaneni na politicians kabisa, because right now we don't have leaders. You can fight for a leader who wants to make a change. But right now, we only have politicians that only care about their interests and not the people.
Nimeona reports ati sasa hata mpaka Gideon Moi ali step down from the Baringo senatorial race. Ni kama watu wameingiza baridi. Ndio maana jana jamaa alikuwa ameitwa kaonwa kando. Ananunua kila mtu. Na huko kuna pesa, huko kuna pesa. Watu wananunuliwa usiku na mchana. Mpaka ame buy out a billionaire. Na dynasty. Ah, huyu jamaa kuna serious money. Ground ni mbaya.
Failure, you are a traitor. Wewe ni mtu wa wash wash, wewe ni mwizi, wewe ni mtapeli kama baba yako. By the time watu wa Baringo walikuwa wanakuhitaji uende uwasalvage kwa hii mambo ya senator mwenye alikuwa amechaguliwa na hakuwa anafanya kazi. Watu wa Baringo walikuhitaji. You chose your stomach, you chose your businesses, you chose your money, but ukasahau watu wa Baringo. Watu wa Baringo, nataka kuambia namna hii. The day is coming when Gideon Moi atataka kiti pale Rift Valley. Don't give Gideon Moi any seat. Imagine watu wa Baringo, Gideon Moi aliweka KTN na akaweka nyinyi hapa. Akachagua KTN akaacha nyinyi. Gideon Moi alichagua biashara ya majani akaacha nyinyi. Gideon Moi alichagua biashara ya makonge akaacha nyinyi. Gideon Moi alichagua biashara za insurance akaacha nyinyi. Watu wa Baringo, the more mnaumwa na madudu za miguu, jiggers, laumuni huyo Gideon Moi, kwa sababu mlitaka Gideon Moi lakini alichagua tumbo akawaacha nyinyi. So watu wa Baringo, please, next time find a leader, not a tumbocratic kind of a leader. Wanabunge oi!
Whew. Hello guys. Sijui kama mmeona hiyo story ya Baringo. Baringo residents wame come out na wanasema hivi. Wao wanataka kuenda mahali Moi alizikwa, kaburi ya Moi. Wanataka kuenda mpaka huko because hao ni wasee wa KANU. Waende wafanye nini? Waende waambie Moi bana, jamii ya Baringo inanyanyaswa. Wabaringo wananyanyaswa. So wao wanataka kwenda kwa kaburi waongelee hiyo story huko. Oof, really?